Mradi huu unaenda kutumia nishati umeme. Umeme huu unazalishwa na kupitia vyanzo vya asili kama maji, unaona Mwalimu Julius Nyerere, gesi inayopatikana nchini. Sasa nini maana yake? Leo kuna COP 28 na Mheshimiwa Rais alihudhuria na mwaka jana Dubai, na pia misi moja ya ajenda ni kupunguza hewa ukaa. Sasa ukiangalia mradi huu hauendi kutumia nishati mafuta, tena kutumia nishati umeme. Kwa maana hiyo unaenda kuchangia. Fikiria kwamba mzigo unaobebwa na treni moja ni tani 6,500 mpaka 10,000. Ukibadilisha ni maroli mangapi utayapata? Na ukienda kwamba kila lori moja litatumia mafuta lita kiasi gani kwenda mfano Kigoma, na hiyo lita moja inazalisha kaboni kiasi gani, hewa ukaa kwenye mazingira yetu. Kwa ukiangalia hiyo yote inaenda kutusaidia sisi sasa mradi unakuwa unaita carbon footprint, kwamba na wenyewe unaenda kuchangia kwenye kupunguza hewa ukaa na kusaidia kwenye masuala mazima ya mazingira.